Sasa sisi tumeshazoea makungwi pia, mbali na kuwa watu wazima kama ulivyosema Umi, makungwi kuna mikoa fulani hivi huwa wanatokea.
Wanatoka na majina pia huwa yanabadilika.
Na unasikia watu wa pwani kule Tanga, pwani pwani huku, kungwi Mwajuma, Mwanaisha, Bimwana.
Unasikia hata Kungwi Mwajuma, Kungwi Hadija,
Sasa hizi unasikia kungwi Eva Mrema.
Eva Mrema, kaskazini moja.
Haya kina Mrema toka lini wakawa makungwi jamani? Mbona mambo yamekuwa mengi? Imekuwaje?
Tushazoea Eva Mrema, utasikia na kwamba mimi nina duka kubwa Kariakoo.
Hapa angekuja kutuambia mambo ya uchumi hapa.
Mambo ya uchumi, umeelewa eh?
Mambo ya kifedha.
Mimi sijui nina duka la nini, sijui mimi tunasikia kungwi wa kisasa tena jamani, toka kaskazini. Mambo yamebadilika sana.
Umeona?
Yamebadilika sana.
Wewe kusikia useme unasema wonders shall never end.
Na ndio hii hapa sasa.
Kabisa.
Okay. I'm that wonder.
Hii ndio hii hapa sasa.
Mi ndo hayo maajabu ambayo hayawezi kuisha.
Wewe ndio hayo maajabu.
Okay.
Umri unaweza ukawa una maana yake, lakini mimi huwa na utafsiri umri kwenye maarifa na experience. Unajua kiu ya mtu ya kutafuta maarifa ndio itakwambia huyu mtu ana miaka mingapi.
Okay.
Sawa eh? Mimi nimefuzu madarasa matatu ya unyago.
Wacha.
Madarasa matatu ya unyago. La kwanza ni lile la balehe, la pili ni lile la ujana, na la tatu nilijipeleka mwenyewe kufundwa. Kwa sababu ni mtu ninayapenda maarifa, natamani kuwa expert in everything.
Safi. Ndio.
Kwa sababu napenda kujifunza. So ukitoka huko pia yapo niliyoyajifunza hayo sasa tunayatoa kwa makungu wetu wa asili.
Ndio.
Lakini mimi kama mimi nimewekeza katika kutafuta maarifa. Kwa nikaongeza vitu vyangu kwenye vile nilivyojifunza, ndio maana mimi si kungwi tu, ni kungwi wa kisasa.
Okay. Mwenye maarifa.
Yes. Na ndio maana nimeyatoa maarifa kwenye mdomo tu, nimeyaweka kwenye vitabu pia. Kwa kuna wale watu ambao wanaamini kwamba kwenda kufundwa ni kitu cha aibu, ni uswahili.
Ndio. Uswahili. Wanasema ni Uswahili.
Umeona eh? Sasa akikutana na kitabu kile pale cha kungwi, kuna vitu atajibrush akilini. Ukizingatia tuko kwenye jamii ambayo mama anafanya kazi, baba anafanya kazi.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunakaa na mama jikoni. Ukikaa vibaya anakuambia bana mapaja, mtoto wa kike akae hivyo.
Ni kweli.
Sasa hivi wamama wengi hawakai na mabinti zao jikoni.
Haswa umenena.
Mabinti hawajui kuoga, mabinti hawajui hata namna ya kuzungumza na mtu wa jinsia nyingine.
Ni kweli.
Binti mdogo anaongea na hata kaka yake tu.
Naongea naye vibaya.
Yale macho anayomtazama kaka mtu inabidi ndo awe na hana confidence sasa.
Yaani mtu ana haya. Zamani mabi harusi alikuwa analia, anainama chini, anaona haya.
Haogopi.
Saizi bi harusi kadabuka, nakwambia ukienda shughulini muelewi.
Siku hizi anaona mnamchelewesha.
Yaani anaona anamchelewesha. Bi harusi anapoingia pale sasa ndo MC mlete bi harusi, watu ukumbi wote watu wanabaki midomo wazi.
Walete.
Unaweza kujiuliza MC ni nani, bibi harusi ni
Bi harusi mkaa.
Bi harusi ni nani?
nani?
Mchezaji ni nani?
We bwana we.
Kwa kweli kwa namna moja ama nyingine kuna staha imepotea kwa mwanamke.
Bwana.
Inaweza ikawa inaonekana ni kitu cha kawaida, lakini ukirudi kwenye uhalisia wa maisha yetu na asili yetu sisi kama Watanzania, kuna kitu cha thamani sana tumekipoteza.
Kungwi samani, kamera yako ile pale ungepunga kidogo.
Aha, hamna shida.
Pale tuweze kuonekana sawa.
Kuna kitu cha thamani sana tumekipoteza ambacho ni ule uwanamke wetu wa asili. Kwa asili uwanamke umebeba vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza unyenyekevu. Kitu cha pili utiifu. Kitu cha tatu aibu.
Vyote navyo. Kungwi mimi vyote navyo.
Uso wa haya.
Rudia tena kungu.
Unyenyekevu, aibu, kuona haya.
Uso haya. Haya. Unyenyekevu, aibu na uso wa haya.
Sasa ukikuta mwanamke uso wa haya hana, ni tatizo.
Ngoja ninyamaze.
Ukikuta mwanamke unyenyekevu hana,
Ndio wale uso wa guzo.
Hana.
ni tatizo. Ukikuta mwanamke utiifu hana, anataka yani kitokee kitu cha kumhamasisha awe mtiifu, ni tatizo.
Okay.
Na sasa hivi imekuwa ni kama fashion. Unasikia kabisa mtu anakwambia unawezaje kumheshimu au kumtii mume na wakati ha provide au afanye hiki afanye hiki. Utiifu ni asili. Yaani ni kitu ambacho mwanamke unatakiwa uwe nacho. Hayo mambo mengine sasa, hayo mambo mengine ni hekima ya kukabiliana nayo.
Awe na kitu, asiwe nacho. Okay.
Lakini utiifu ni asili.
Ya mwanamke.
Submission ni asili ya mwanamke. Lazima uwe ndani yako. Niliwahi kusema siku moja kwamba mimi hata mdogo wangu wa kiume kuna namna siwezi kuongea naye kama ninavyoongea na mdogo wangu wa kike. Kwa sababu ile masculine yake inanitishia mimi. Sio, umenielewa? Yaani niko kwenye hiyo era ya wanamke ambao kila mwanaume kwangu ninamheshimu, ninampa thamani.
Okay.
Ninamuona kama kiongozi. Nina watoto wa kiume pale nyumbani nawachukulia kama viongozi. Kuna mende pale, mimi naweza nikamuua, lakini mtoto wangu akiwepo pale najua anamuogopa, lakini nitamforce amuue yule mende. Kwa sababu gani? Natunza ile masculinity ya kwake mbele yangu mimi mwanamke.
Safi sana.
Si umenielewa? Niliwahi kuwafundisha mabinti fulani nikawaambia, mume wako akiwa nyumbani, taa ikiharibika wewe huwezi kuitoa hata kama iko sehemu unayoifikia. Lakini kama mume hayupo, kule kwenye dari kuna panya, wewe unaweza ukapanda kule ukamtoa ukamtupa.
Sasa Eva, tatizo mambo yamebadilika siku hizi. Wakati mwingine si kwa sababu ya sisi wanawake kutaka hayo mambo yabadilike ama kufanya vitu ambavyo tunatakiwa tuwape nafasi wanaume, bali wanaume wenyewe ndio wamebadilika, wamekuwa watu wa kujilegeza. Sasa hivi ni kawaida kabisa mwanamume kumtegemea mwanamke kwenye mambo mengi ambayo yeye kimsingi ndo alitakiwa kuwa msimamizi, kuanzia kwenye masuala ya kiuchumi, kwa maana ya kifedha. Mwanaume ana target kabisa mwanamke mwenye pesa ili aweze kupata mteremko wa maisha, lakini katika kutaka mteremko huo huo wamekuwa ni dhaifu mno kiasi kwamba sasa hata hizo nafasi au majukumu mengine wanashindwa kuyafanya kama wanaume. Tulisema siku moja hapa, tumeshazoea ikifika siku za weekend mko nyumbani, mama wakati yuko anawajibika na familia anapika, baba toka nje, safisha mazingira, fyeka, angalia zile taa ambazo haziwaki, hazifanye nini.
Fyeka basi hata majani.
Baba unamkuta yuko tu pale kalala. Mwisho mama akimaliza kupiga anachukua fyekeo anaingia kufyeka michongoma.
Baba ana kazi ya kucheza PS,
Baba yuko TikTok.
Yuko TikTok anaangalia Maslay Queen.
anacheza game.
Unajua nikwambie kitu? Juzi nimeshambuliwa sana. Nilipojaribu kugusia hili jambo. Mimi nina lugha yangu kwa sababu nina watu ambao ninazungumza nao, ambao wako kwenye generation ambayo nimekuwa ninaiona.
Okay.
Sio, umenielewa eh? Sometimes lugha yangu inaweza ikawa imenyooka sana kiasi kwamba watu wengine wanahisi kama nawataki hivi. Lakini hakuna kitu kibaya kama mwanaume kutaka kutia huruma. Yaani ile hali ya mwanaume kuona kwamba na yeye anahitaji kusaidiwa, na yeye anahitaji kupambaniwa, na yeye anahitaji kuwezeshwa.
Jamani.
Na yeye, yani unajua mwanzoni ilikuwa ni kawaida ukisikia tukiwezeshwa tunaweza kwa mwanamke, kwa sababu maisha ama huko zamani mwanamke alikuwa ni mtu ambaye aliachwa nyuma sana kwenye kila kitu.
Mbona kuwezesha? Ni kweli.
Mwanamke aliaminika kwamba ni mtu anayetakiwa kukaa nyumbani, kuangalia watoto, kuangalia familia. Lakini kadri dunia inavyopambazuka, majukumu yanaongezeka, gharama za maisha zinaongezeka.
Kweli.
Hatuongelei tu utafutaji wa mwanamke kwa namna ya kumpa nguvu mwanamke, tunaongelea utafutaji wa mwanamke wa kiuchumi kwa namna ya kurahisisha maisha.
Kweli.
Kwamba zamani watu walikuwa na mashamba, watu walikuwa wanalima, na ndio maana wanaume wa zamani alikuwa akioa wanawake watatu wanne, ana uhakika wale wanawake wanaweza kula. Sio kwa sababu yeye anaweza kuprovide, kwa sababu wale wanawake pia walikuwa ni rasilimali watu, wanaweza kuzalisha mazao, wanaweza kulima mashamba makubwa. Wale wanawake wakizaa watoto wanakuwa na familia kubwa ambayo italima mashamba makubwa. Sasa hivi mambo ni tofauti, kumiliki tu shamba ni kipengele.
Ndio.
Si umenielewa? Mambo ni tofauti. Ukija hapa mjini, watu wangapi wana mashamba ambao unasema haya ni mashamba yanatuzalishia chakula? Maisha yamebadilika. Hatuwezi kushindana na dunia inavyokwenda. Tunachotakiwa ni kujifunza namna ya kukubali hayo mabadiliko na kuishi nayo bila kuyaacha yaathiri utamaduni wetu.
Ndio.
Wanaume nao wako kwenye ile kutaka haki sawa. Mimi kila siku huwa nasema hakuna haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Kuna usawa wa haki. Kwamba Mariam na Ibrahim wana haki sawa katika kufanya kazi na kupokea mshahara sawa, kwa sababu wote wanawajibika katika majukumu walioyasomea. Lakini Mariam na Ibrahim hamwezi mkawa na haki sawa kwenye familia. Si umenielewa? Wewe ni mama, kuna roli yako kama mama, majukumu yetu ni tofauti. Na ndio maana hatuwezi kuwa na haki sawa. Unapomweka mwanaume katika mazingira ya kutaka kushindana na mwanamke kwenye kila kitu, maana yake unamtoa mwanaume kwenye ile masculine yake, unamweka kwenye softness. Unapomtengenezea mwanaume mazingira ya kuanza kushiriki vitu ambavyo kiutamaduni vilionekana ni vya wanawake, unapomfurahia mwanaume, unapomuona anaongea ama anajiweka kama mwanamke, maana yake ni kwamba umekubali uharibifu. Sio, umenielewa? Hii hali ya wanaume wengi kudanga sasa hivi iko very high, yani iko
Mambo mazito.
Wazi na iko juu kweli kweli.
wazi na wanajionyesha na hawafichi na wanaona ni sawa, wanaona ni haki yao.
Na wanapenda kudanga.
I say we kaka, unaona ni haki yako kudanga. Kwa kweli pole, kwa sababu hakuna mahali utaonyesha wanaume wako kama unahudumiwa brother.
Kweli.
Hakuna mahali. Yani hakuna mwanamke hata kwenye ndoa. Zamani walikuwa wanasema kwamba mwanamke ukimuoa umefanikiwa, ukija kufilisika atakuacha. Sio kweli.
Sio kweli. Kilichokuwa kinatokea ni kwamba unamuoa mwanamke wa aina gani? Unamtengenezea maisha ya aina gani? Hayo maisha ndo yanaamua mwanamke abaki maishani mwako au aondoke.
Okay.
Ni kweli.
Sio, umenielewa? Wewe umemuoa binti wa watu, umemtoa labda kwenye wealthy family, familia ambayo hajazoea kushida shida. Umempeleka pale ukamfanya aishi maisha ya kimalkia. Unafikiri ikifikia siku ukawa broke atashindwa kukuacha? Lakini kama umemuoa mwanamke ukamfikisha pale ukamweka kama wanasema mzidishaji, kwamba hiki nilicho nacho naye anatakiwa aingie kwenye mfumo, ajifunze namna ya kupambana, kutafuta hela, kufanya hiki na kile.
Anakuacha. Apambane.
Kwa maana hiyo yeye anakuwa msaidizi wangu, yani personal assistance wa mume. Kinachotokea ni kwamba hata kesho kesho kutwa mkifilisika, huyu mwanamke atajua kwamba huu ni mchakato wa ukuaji. Sio, umenielewa? Unapoingia sasa kwenye ndoa au mahusiano na mwanaume ambaye yeye amekukuta wewe Damiriam una kazi, unapata kipato chako kizuri, yeye hana kazi, anakuambia na mchongo anausikilizia. Huo mchongo anaosikilizia mpaka masikio alishachoka kuusikilizia. Hana cha maana anachokisikilizia. Yeye anachokisikilizia ni anatoka, ana washikaji zake wanaweza kumnunulia bia, akirudi ana wewe unapika bila kumuomba hela.
Anarudi. Ndio. Unakula na hajui hela unapata wapi.
Yaani anakula, akimaliza anakula bila kutoa chochote. Sio, umenielewa?
Analala usingizi mzuri kabisa.
Kinachotokea pale ndio hiyo softness unayoiona sasa hivi kwa wanaume, kwamba wanaume wamelegea legea, yani
Nyoro nyoro.
hata ukimsikia anavyoongea unashtuka. Yani kuna mwanaume anaweza kakaa pembeni yako, ukimuona kwa macho, ukiona zile ndevu unasema mwanaume huyo hapa, acha aongee.
Achokoze tu.
Unajua brother, yaani ukianza kutafuta huu ujinga wote unatokea wapi?
Unajiuliza
Unatokea pale ambapo mwanaume anaanza kuwa mvivu na kufikiri kwamba anatakiwa kusaidiwa.
kwa kufanya kazi.
Mwanaume hakuletwa kusaidiwa, na ndio maana hata alipoumbwa alipewa ardhi, alipewa shamba, alitunze. Maana yake ni nini? Alipewa mahali pa kuishi, akapewa na wajibu wa kufanya. Na hata alipofukuzwa kwenye hiyo bustani aliambiwa kale kwa jasho. Hakuambiwa tu nenda, angeambiwa tu nenda tungesema okay, hakupewa direction. Lakini Mungu alimpa direction akamwambia nenda ukale kwa jasho.
Kwa jasho.
Kafanye kazi ule kwa jasho. Sasa unasikia ukiongelea sasa hivi umaskini, unasikia hey, usimkufuru Mungu dada, umaskini kaumba Mungu. Mungu hajaumba umaskini Miriam. Mungu hajaumba umaskini, Mungu aliumba binadamu na akampa maarifa na hekima.
Mambo hayo.
Amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa akili.
Eva.
Maana yake ni nini? Nyanyuka kitandani, kafanya wanachofanya wengine wanafanikiwa.
Kwa nini wengine wanafanikiwa wewe unashindwaje?
Mimi nilisema siku moja kwamba kinyume cha umaskini sio utajiri. Kinyume cha umaskini ni wewe kuweza kumudu mahitaji yako. Si lazima kila mtu awe tajiri, wala si kila mtu atakuwa tajiri.
Ndio.
Lakini angalau basi usidhalilike kwa vitu vidogo vidogo. Wanaume wengi sasa hivi wanaingia kwenye kudhalilika kwa sababu wanataka sana huruma.
Mteremko.
Mwanaume mwenzio anakuhurumia mara mbili mara tatu, unafikiria kuna nini hapo? Shetani anatembea kila siku, amevaa suti huku barabarani. Si umenielewa?
Hivi mnasikia lakini?
Yaani kuna wakati inabidi ukweli usemwe ili watu wapone.
Wanaume.
Tena ulionyooka.
Ndio.
Vijana hawa wanaotoka vyuo sasa hivi kuto kulalamika hakuna ajira. Kweli ajira hakuna, hamna serikali inaajiri kila mtu. Hakuna mashirika yanayoweza kutosha kuajiri vijana wote, lakini kuna fursa zinatangazwa. Kuna vitu serikali yetu inatangaza kwamba kuna mikopo, kuna hiki na kile, lakini kwa sababu watu wamejifungia kwenye kusubiri mtu akuja kuwaokoa. Ni akiamka asubuhi ni kwenye PS, kama nyumbani kwao tena kuna uwezo wa kunywa chai asubuhi mama, ujue kabisa wazazi wake hapo kutwa stress.
Anakunywa.
Kwa sababu wapo mabinti na vijana. Akiamka kwao ni anakaa kwao, ametoka chuo, amesomeshwa, wazazi wamepambana, lakini akiamka asubuhi atakunywa chai, vyombo atatoa mama. Mchana ataingia chumbani, ataendelea TikTok kuchati, kufanya nini. Ukute tena kuna familia ndo zile zina na wifi nyumbani, biashara imeisha. Binti unakuta ni kulala, kulala na yeye na kuhangaika na mitandao. Mtoto wa kiume unakuta hivyo hivyo. Mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Tunatengeneza generation ya ajabu. Tunatengeneza kizazi cha ovyo. Ndo sasa hivi unasikia mwanamke anakuambia mimi sioni mwanaume wa kunioa.
Ndio.
Sio, umenielewa? Kwa sababu gani? Anakuambia wanaume wanaogopa mafanikio yangu. Mwanaume haogopi mafanikio yako. Mwanaume anajiogopa yeye kujiona kwenye mafanikio yako wakati yeye ni mvivu. Anajua kwamba wewe utakuwa tishio kwake kwa sababu hawezi kufika ulipo wewe. Lakini mwanaume ambaye anajua, ana ndoto, ana malengo, ana matumaini ya maisha, hawezi kushindwa kumchukua mwanamke mwenye mafanikio yoyote na kumwambia mama, we pambana huku, mimi napambana huku, najua kesho nitafanikiwa.
Na mimi napambana huku.
Na mwanamke akishakuona una dira, hata kama huna mia leo, atakuelewa.
Ndio.
Na inawezekana mwanamke huyu ambaye amefanikiwa, ana maono makubwa, wakati mwingine ana elimu, kuwa na aina ya mwanaume ambaye kamzidi. Yaani kwa maana ya kwamba kuna hawa wanaume ambao tunawasema na ambao ni wavivu, wamekaa tu wanategemea fursa ziwafate pale walipo kitandani. Inawezekana akampata yule mwanamke ambaye tayari kashafanikiwa na ana maono makubwa na kukawa na uwiano sawa kwenye mapenzi yao ama ndoa.
Huo uwiano sawa. Sasa labda huyo mwanaume akubali kuwa mtoto. Huyu mwanamke ndiye amlee, amuendeshe, ampandikize maono. Yaani hicho ndo kitakachofanya waendane.
Okay.
Kwa sababu kama nyumba haina baba mwenye maono, mwanamke hata awe na maono vipi hawezi.
Okay. Ni ngumu. Ni ngumu kuendelea.
Hawezi. Mwanamke, sisi wanawake tuna asili moja ambayo ni ya kila mwanamke. Mwanamke atakuvumilia pale ambapo anahisi una changamoto. Lakini pale ambapo atakuja kugundua wewe ndo changamoto, hawezi kukuvumilia tena.
Okay. Ni ngumu kwa kweli.
Sio, umeelewa? Mwanamke akijua wewe una changamoto, labda umefukuzwa kazi, umeharibikiwa kwenye biashara, umepata maradhi, mwanamke atakuvumilia.
Umepata maradhi pia.
Ila siku mwanamke akijua wewe ndo changamoto, yaani wewe ndo maradhi yaliyoko ndani ya nyumba, wewe ndo huo umaskini ambao mnapambana kufight, hawezi kuendelea kukuvumilia.
Hawezi.
Wewe ndo kile kirusi ambacho mnakitafutia tiba wakati yuko humo ndani.
Umeona? Hawezi kukuvumilia.
Ni kweli.
Ni ngumu sana.
Sawa, tuko na Azam TV pia Umi, wakati kungwi wetu Eva Mrema akiwa hapa anapiga kwenye utosi.
Amebomoa.
Eva mtamu leo anapiga kwenye utosi.
Amefumua.
Na waona huko jinsi mnavyopambana.
Wanapaparika.
King D Talent anasema tuacheni tudange, maisha yashakuwa vice versa, wenyewe tunapenda.
Watu wamejaa sasa hivi.
Hapa anajiita kingi. King gani?
Unajiita mfalme.
Wanaume wanaacha namba za simu sehemu kwenye mabaa, kwenye nini, akija mtu yoyote basi kama mnajua kuna mshangazi uko vizuri nipigie simu.
Hamna mfalme wa namna hiyo bwana.
Yaani wako kwa ajili hiyo.
Au sio wanaume ni wavulana bwana.
Nakwambia
Hapo ni wavulana.
mtu siku mbili anakuambia naomba basi mamtu, naomba gari yako basi nikapigie misele mjini.
Yaani wana tabia mbaya.
Wewe. We.
Yaani akishaona tu kapochi kako kamenona anaanza kila saa kukusalandia kama jogoo yule. Yaani yule jogoo yule ambaye akiamka oh, wanavyohangaika. Akiona mpatilizi naye anapotea. Lakini ukianza tu akiona pochi tu anachanganyikiwa.
Ndio.
Sasa
Jamani, tunatafuta na nyinyi
Hatari.
kuna hiyo staili mpya, kuna hiyo staili mpya.
mnatakiwa mtafute kwa jasho.
Siku hizi wanakuja nayo. Of course niliwahi kuwa na kaka rafiki ambaye ana hizo tabia. Akaniambia mimi naweka mtaji wa laki hizi mbili.
Mbili kwa mwanamke.
Yaani nikimuona Umi pale, najua kabisa Umi mwisho wa mwezi kuna tema, si ndio? Najua kabisa Umi ana kiduka chake kule kinamuingizia hela. Mimi mtaji wangu laki hizi, alafu mimi nitachukua milioni 5 kwa Umi.
Mbili.
Kinamna gani unamuuliza, anakwambia mimi nikimpata Umi naanza kumspoil. Namwambia kwanza first date tunaenda labda Mlimani City, namwambia okay, kunywa kahawa, usipende kunywa alcohol. Anajali afya yako kwanza.
Anatengeneza mazingira.
Second date anakupeleka Hayati pale.
Ndiyo.
Unakula kitu chako cha 70,000.
Hana neno.
Chakula cha 70,000. Hiyo ni lunch. So anakuzoom.
Anakuvuta.
Third date ama dinner anakupeleka somewhere tena expensive.
Aha.
Wewe sasa oh my God.
Umechanganyikiwa.
Unajaa kwenye mfumo.
Mfalme huyu hapa. Unajaa kwenye mfumo.
We.
Ikifika mwisho wa mwezi, mama mtu, I say, siku hizi wanaitwa mamkali, mamkali. I say kuna mchongo
Kali.
Kuna jina jipya.
wangu kidogo haujakaa vizuri. Kuna biashara niko napambana nayo. Si unajua mimi mambo yangu nayafanya, okay? Hebu ni deposit hapo milioni 3.
Una deposit mama.
Kufikia kesho mchana mimi deal langu linatema.
Narudisha.
Si unanielewa?
Unatoa mama.
Ukideposit milioni 3. Si umenielewa? Kesho mchana anaikupa hiyo milioni 3.
Ile ile kama ilivyo.
Anakurudishia, anaweza akakuwekea na riba juu. Si umenielewa? Alafu unavutwa zaidi. Unakuja kwenye milioni 10. Hiyo milioni 3 ukishaitoa, akishairudisha akakuwekea na kariba kidogo, wewe utajiachia.
Mama yangu. Ndio.
Si umenielewa?
Unatepeta. Ume.
Utajiachia, hisia ziko very high, baba huyu hapo umepata.
Ndio.
Si umenielewa?
Mashangazi tena hapo kama unatuona.
Kwa hiyo unakuja unapigwa hela, unapigwa na hisia. Ndio kinachofuata.
Mimi Amina alikuwa ananiambia, akananiambia Mariam sio 200,000 tu, akaniambia watu siku hizi Mariam anawekeza milioni 2 hata milioni 3 kwako.
Yes.
Kwa sababu anajua kwamba hii milioni 4 itakuja kuzaa zaidi
Mwenye hela hata milioni 4.
Itarudi.
na zaidi kupitia wewe. Na kikawaida kibinadamu, hisia za wanawake, namna vile ambavyo tunajua kushawishika kwa vitu vidogo.
Itarudi.
Mtu akijua jinsi ya kukuwini kwa vitu vidogo vidogo, fikiria akaweka bajeti yake kubwa kwa ajili yako.
Unajikuta umezama.
Huku Kongo wasije, maana wataniua.
Nimezama.
Watakuua kweli.
Unapopenda hela mama.
Wataniua.
Mimi kukubembeleza sitakuwepo.
Wasije. Maana sasa ushaambiwa baada ya kwenda sijui haya sijui unachanganyikiwa tena. Naenda natengeneza nywele dada, naenda mwenyewe nakwambia na skin care routine yangu baby, sijui usijali. Milioni hiyo hapo wewe utacha kuchanganyikiwa.
Anakuambia kwanza unatumia skin care routine ya bei gani?
Nitamwambia.
Unamwambia 100,000 tu. 100,000? Hivi unaipenda ngozi yako wewe?
Anakushangaa.
Eh? Wanawake wenzio wanatumia skin care milioni 3.
Anakusema.
Hem, shika hela hii hapa mwanamke, nenda kafanye kitu cha maana.
Ila wanaume ni wakorofi.
Anakwambia cheap is expensive. Umetupe mambo.
Awe.
Wanaume wakorofi, unaletewa perfume ya 500,000 milioni.
Ehe.
Kwamba nataka uwe na harufu ya piki yako mke wangu.
Sasa.
Na anapojua kutujaza. Yaani neno mke wake mtu ni mahawara tu, akitasikia mke wangu basi mama sisi vichwa hivyo.
We.
Baada hapo unapigwa tukio.
Ukiambiwa hivyo miguu yote imelegea. Twende.
Hupumui.
Azam TV sasa hivi ni mwendo wa burudani na unapata burudani 4 kwa shilingi 2000. Na hii imeanza kuanzia Aprili 4 kufurahia filamu mpya kila wiki kwa shilingi 2000 tu ukiwa na Smart TV yako, lakini pia ukiwa na app ya Azam TV Max ambapo kama hauna unaweza ukadownload sasa hivi halafu ukalipia pale shilingi 2000 kupitia mobile money ama debit card, na moja kwa moja utapata kuona filamu ambazo zipo. Hii tarehe 18 imeshapita ambapo ilianza Green Tanzanite, lakini tarehe 25 ni Jenina, tamthilia mpya kabisa na filamu mpya kabisa, ambapo katika filamu hizi kuna mambo mengi, mambo ya familia, mambo ya mapenzi, mambo ya burudani. Kama tunavyosema sasa hivi mapenzi yameteki dunia, yamechukua asilimia kubwa sana ya maisha ya wanadamu. Kwa hiyo sasa pale utajifunza vitu vingi, utapata elimu, utapata burudani, utaelewa namna gani ya kuendesha familia kama ambavyo kungwi wa kisasa anavyotuambia hapa. Kwa hiyo katika utamu, raha, burudani zote unazipata kwa shilingi 2000 kupitia Azam TV Max. Jamani, hebu tukafanye mambo hayo. Azam Max, burudani popote, jimaxishe ili uweze kufurahia burudani machoni mwako, kuenjoy, upate kurudi nyumbani mapema. Mwenyewe ukikaa pale na Smart TV yako, basi unaingia tu pale, mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Sawa, baadaye baada ya sisi kutoka, nanga za kifalme zitafuata. Alafu baada hapo kiti cha enzi The Throne kitakuwa kiko hewani. Na leo The Throne huwa ni Tuesday.
Ndiyo, Jumanne.
Choosing day, unachagua vibe ambalo unalitaka. Leo bwana atasikika rapper kutoka kwa majirani zetu 254 Khaligraph Jones ambaye ataongelea kero ya kuombwa hela na watu. Lakini pia utamsikia Mocco Genius akipiga story kuhusiana na EP pamoja na album yake. Kubwa zaidi, Yami atasikika hapa na atakuwa live kwenye The Throne, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanapendwa sana na kina kaka. Lakini pia atasikika Alikamwe, si kwenye masuala ya mpira. Hapana, leo ataongelea kuhusiana na mambo ya fashion na wachezaji wa mpira wa Tanzania.
Kashishi.
Mambo ni moto, kwa hiyo usikose. Leo ni Tuesday, kwa hiyo chagua The Throne ili upate vibe lile ambalo unalitaka kuanzia saa 9 pale.
Mambo ni moto.
Sasa tuko na Eva Mrema. Yeye ni life coach, ni kungwi pia, anafunza, ni mwandishi wa vitabu, anafanya mambo mengi na yuko vizuri katika kila eneo ambalo analifanyia kazi.
Mwandishi wa vitabu.
Tunazungumza masuala mengi ambayo kiuhalisia ndo tunaishi nayo kwenye maisha. Tuko jamvini, tukitandika jamvi sisi tunakuwa na mijadala moto moto, tunazungumza na wewe unaruhusiwa pia jirani kushiriki kwa kutoa komenti yako ama kwa namna moja ama nyingine kuweka neno katika yale ambayo tunazungumza. Kama Steven Shembilu anasema wanaume tujitahidi kupambana, kuondosha kudhalilika. Mwanaume ndo kichwa cha familia.
Kabisa.
Lakini Eva, huwa wanasema wale wanawake ambao wamefanikiwa, mwanamke ambaye ana uwezo mzuri wa kipesa, ana cheo katika ofisi yake, lakini pia inawezekana ana nafasi kubwa kumzidi mwanaume aliyekuwa naye katika uhusiano ama ndoa, huwa wanakuwa na viburi, huwa wanakuwa sio maridhia. Ndo hawa tunawaita, wazungu wanaita submissive. Yani hawezi kuwa maridhia kwa sababu tayari yuko hapa juu kwa namna fulani au katika engo fulani kwenye maisha. Hii ni kweli?
Hiyo ni kweli na ni ukweli mchungu kwamba baadhi ya wanawake ambao wamefanikiwa kiuchumi, wamefanikiwa kielimu, huwa wana ego ya kibinadamu. Si umenielewa? Lakini mimi huwa nawaambia wanawake mara nyingi sana, mafanikio ya kwanza ya mwanamke ni kubaki katika kuwa mwanamke.
Okay.
Yaani kubaki katika uwanamke wako bila Kushinikizwa na aina ya maisha ulionayo, aina ya kipato ulichonacho, aina ya elimu ulionayo, kwa sababu elimu haimtambulishi mwanamke popote. Pesa haimtambulishi mwanamke popote. Kinachokutambulisha wewe kama mwanamke ni mwanamke wako. Na wanasema inakuwa ni ngumu sana kukopi kwa sababu asili haikumuumba mwanamke mtafutaji. Si umenielewa? Sisi tumevamia fani.
Okay.
Kuingia katika utafutaji tumevamia fani. Sisi tulitakiwa tuwe mapambo, tulitakiwa tuwe watu fulani ambao tunakaa nyumbani, Yes, tuwe malkia wa nyumba.
Tuwe malkia wa nyumba pale.
Katika dini zote mwanamke alitengenezwa. Katika Ukristo mwanamke ametengenezwa kuwa wa kufanya zile shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Si mvivu, lakini ni yule mtu ambaye chakula chake anaenda kutoa shambani kutokana na aina ya maisha yaliyokuwepo huko. Katika Uislamu mwanamke ametengenezwa kama pambo. Na ndiyo maana kigezo niliandika hata kwenye kitabu cha Mwanamke wa Thamani, katika dini ya Kiislamu mtume wetu alisema kwamba alisema kwamba mwanamke anaolewa kwa vitu vitatu, vitu vinne.
Yes. Ambacho ndo hicho umekishika hapo.
Lakini kimoja kinachotangulia na kumpa thamani ni kuwa mnyoofu kwenye dini yake, yani kumcha Mungu. Mengine matatu ni haya: utajiri wake, hadhi yake na uzuri wa sura yake.
Okay.
Utajiri kwenye Uislamu umewekwa hivi kwamba mwanamke zamani, mwanamke ambaye anaolewa hasa katika familia zamani zilikuwa nyingi za kifalme, za kimwinyi. Mwanamke anayeolewa pale si tu mwanamke kwa sababu ni mzuri, lakini lazima awe na hadhi fulani. Hadhi ya mwanamke ilikuwa inatengenezwa na familia anayotoka.
Ndio.
Sasa hivi zama tulizo nazo, hadhi ya mwanamke inatengenezwa na yeye mwenyewe, kwamba lazima usome, lazima ujipambanue kimaarifa, lazima utafute namna yote ile ya kuchomoka ili ukabiliane na umaskini, ili uwe na ile hadhi ambayo inakutaka wewe kama mwanamke mwenye hadhi, kwa sababu tunatoka kwenye familia ambazo sio za kifalme tena.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa kutengeneza haya mazingira ama kuoanisha asili na maisha yalivyotupelekea ndio kitu kinawachanganya wanawake wengi. Na ndio maana kumekuwa na migongano mingi katika familia, hasa zenye wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wanajiona wamefanikiwa kiuchumi. Mafanikio ya mwanamke ya kwanza ni yeye kubaki katika ile hali yake ya kuwa mwanamke, kwa maana ya kwamba unapoenda ofisini haijalishi una nyota ngapi, kule ni ofisini. Unaporudi nyumbani magwanda unavulia mlangoni.
Unaingia nyumbani.
Sio, umenielewa eh? Yaani unapoenda ofisini, hata kama mume wako umemwacha tu ni mume mwenye kiduka chake hapo anayehakikisha mnapata chakula, lakini wewe una vyeo vyako ofisini. Ukitoka ofisini ukifika geti la nyumbani kwako, magwanda unaacha nje. Huingii ndani ya nyumba yako na vyeo vyako. Husogei mbele ya mfalme na cheo chako chochote. Kwenye ufalme kuna mawaziri, kuna nini, hata kwenye uraisi kuna viongozi wa kila namna, ambao kiongozi akija hapa waziri mkuu, sisi wote lazima tunyenyekee kwake, si ndivyo? Lakini waziri mkuu akienda kwa rais anafanyaje? Naye ananyenyekea. Mume ni rais wa nyumba, mfalme. Unaporudi kwa mume wako, haijalishi wewe una milioni ngapi benki, kinachokurudisha pale kwa mume wako sio pesa ulionayo, ni ile uwanamke wako, hali yako ya kike. Kwa hali yako ya kike ndio inayobeba thamani yako, na ndio maana mimi namshukuru Mungu kwamba amenikutanisha na wanawake wengi ambao wamefanikiwa kiuchumi na walikuwa wana changamoto sana kwenye ndoa. Baada ya kukaa nao nikaja kugundua tatizo sio wao, tatizo ni namna jamii imemtengeneza mwanamke aliyefanikiwa. Kwa unakuwa katika pressure ya jamii ambayo inakuambia mwanamke akifanikiwa lazima awe na kiburi. Automatically utakuwa na kiburi. Unakuwa katika pressure ya jamii ambayo inakuambia mwanamke aliyefanikiwa hawezi kudumu kwenye ndoa. Obviously ikifikia ikatokea changamoto kwenye ndoa, wewe hutopambana wala hutotafuta hekima ya kukabiliana nayo. Utajua ni kawaida ya sisi wanawake tuliofanikiwa kuachika. Sio, umenielewa? Lakini Mwenyezi Mungu akiweka hekima ndani yako, utajua kwamba chochote kile anachokiruhusu Mungu kija kwenye maisha yako, unayo sababu ya kukitunza. Mwanamke utunzaji wake unatokea kwenye softness, sio kwenye kupambana. Na ndio maana huwa nawaambia wanawake wengi kwamba haijalishi wewe ni nani, haijalishi una hadhi gani, unaporudi kwa mfalme wako, hata kama akakosea, kuna sauti ya kuongea na mfalme.
Eva, tuna mambo mengi sana ya kuongea. Kwa sababu hili jambo ni pana pana, tunaweza tukakaa masaa matatu hapa na tusimalize.
Kabisa.
Kwa hiyo ambacho tutakifanya ni kwamba tutaishia hapa, alafu tutakualika tena wiki ijayo, tutaliendeleza kwa upana wake na tutagusa pia maeneo mengine ambayo ni muhimu.
Wiki ijayo inabidi arudi.
Mfano kama Steven Shembilu.
Siku kama ya leo, Ijumaa, siku Jumanne ya wiki ijayo Kama leo yani ilivyo.
Tuweke kwenye ratiba.
Tuweke kwenye ratiba yako tafadhali, tuweze kuzungumza na majirani wapate kuelewa. Kwa hiyo wanaume ambao mnadanga mmesikia, mkiamua kutuchamba mtuchambe, lakini ukweli tumewaambia mtuache, sisi ndo mapambo yenu.
Mfano Stephen Shembilo anauliza wanawake wenye pesa hawafai au hawastahili kuolewa na mtu asiyekuwa na pesa? Tukamilishe na hilo swali.
Mwanamke, kwanza niseme mwanaume ndiye anayeoa. Na mwanaume anaweza kuoa mwanamke yoyote as long as ni mwanaume. Yuko katika roli ya wanaume, ya uongozi. Kofia ya uongozi haiangalii uchumi wa mtu. Kofia ya uongozi inaangalia ile masculinity ya mwanaume, kwamba wewe mwenyewe binafsi unajimudu. Wewe sio tajiri, lakini unaweza kukidhi mahitaji yako. Unaweza kusimama kwenye nyumba na kumwambia mke, hili ni jukumu langu, acha nifanye. Si umenielewa? Wanaume wanajikuta wanakosa confidence mbele ya mwanamke aliyefanikiwa kwa sababu wanaamini mafanikio ndo kitu pekee wanawake wanaangalia. Mwanamke anaangalia IQ yako. Mwanamke anayejitambua ataangalia akili yako ya kiume, ataangalia uongozi wako, kwa sababu kitu mwanamke anakitaka kwenye ndoa ni someone ambaye atakuwa pale kumprotect, kumlead, yani kumuongoza na kumwambia ni nini afanye na hizo hela zake alizonazo.
Kweli.
Sio, umenielewa?
Kweli.
Mwanamke anataka kiongozi, hataki tu uwepo wa mwanaume. Kwa hiyo kama unaweza kuwa kiongozi, unaweza kuwa mwanaume kwako kwanza, kwa sababu wanaume unaanzia kwako wewe. Thamani ya wanaume wako inaanzia kwako wewe na vile unavyojitazama mwenyewe, sio kwenye pesa ulionayo au umaskini unaolealea na kukumbatia na kusema ni umaskini wako. Hakunaga umaskini wa mtu, ni kujiendekeza huko. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kusimama katika ile ile hali yako ulionayo. Usiende kufeki maisha kwamba unaenda kuazima gari ukamtongoze mwanamke mwenye gari. Huo ni ushamba. Baki kwenye ule ule wanaume wako. Simama na masculinity yako ya kiume, simama na sauti yako ya kiume, onyesha njia. Ukionyesha njia atakufuata huyo dada, wala hata utatumia nguvu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.